E bwana, kama kawaida ni wakati mwingine tena nipo na ndugu yangu Vanillah Spana.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda shwari.
Safi safi kabisa. Bwana, tuko vizuri sana, tuko vizuri, yeah.
Leo tumekutana kwenye wiki ya matukio ya Crown,
Yeah. Na ndo kwanza tunaanza Jumatatu kabisa, swadakta, bado tuna siku nyingi hapa, matukio ni yanaendelea.
au sio? Sawa, kuzungumzia wiki ya matukio, lakini pia imekuwa ni wiki ya ngoma mpya kwa Vanillah na B2K. Kama kawaida tena ngoma yenu mpya inaitwa Owe. Hongereni sana.
Shukrani ese, shukrani sana.
Idea ya nani ile?
As always ni kwamba ukishirikishwa mara nyingi, msanii anapokutumia wimbo ni wewe tu kusikiliza useme kwamba huu sawa au si sawa, tutafute wimbo mwingine na hivyo. Kwa hiyo idea alikuja nayo B2K, nilichokifanya mimi ni kumaliza pale ambapo alikuwa ameniachia nifanye.
Au sio? Ni mwendelezo wa B2K na Vanillah. Ngoma ya kwanza ilifanya poa sana, mkaamua kuja na ngoma ya pili Owe. Naona Nay pia ameikubali sana ngoma yenu na amekupongeza kweli kweli. Unaichukuaje hii?
Kwanza mimi kama ninavyosemaga tu, msanii ambaye ameshanitangulia ni brothers. Akiweza kusikiliza kitu chako na akakipenda na akakishare na hajamaliza hapo, kaja pia na wewe kukwambia yani kwamba yani anaona yani kuna kitu anatamani afanye, lakini ndo hivyo yani namna gani ambavyo ana appreciate. Nadhani kama mnavyojua Nay ni msanii wa hip hop, kukubali kazi ya upande wa Bongo Flava kuimba, kukubali kile ambacho nakiandika au nakifanya, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naona ni kwa namna gani ambavyo nafanya mziki ambao ni mzuri, ni mkubwa, watu wanapenda, walika tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa safari tunayo. Yeah.
Kusa ni msanii ambaye anakukubali sana na mwisho wa siku mkaamua kufanya ngoma kwa sababu pia anakubali uwezo wako. Nay wa Mitego vile vile ameonyesha kuelewa uwezo wako. Je, kuna kazi itakuja mbeleni Vanillah na Nay wa Mitego?
Mimi ni mzee wa kutumia fursa kama mlivyoona kwa Roma alivyoonyesha kushow love kwenye wimbo wangu na kupenda kile ambacho nimekifanya. Nadhani ilikuwa ni wakati sahihi ambao nilimapproach na tukaweza kufanya kazi. Nevermind iko kwenye digital platform na nashukuru watu vile ambavyo wameipokea. Kwa hiyo hata hichi kinachoendelea ni kwamba watu ambao wanapenda mziki, watu ambao wanamfuatilia Vanillah wakae vizuri tu, chochote kinaweza katokea kabla mwaka haujaisha.
Okay. Sawa. Kwa Roma imekuwa surprise. Vanillah ukamvuta Roma kwenye Nevermind. Nataka uniambie kwanza ilikuwaje ukamfikiria yeye, ikawaje rahisi pia kufanya naye na ngoma ikaenda kama ilivyoenda?
Haikuwa rahisi na kiukweli, nikiwa mkweli, nilikuwa sijawaza kufanya kazi na Roma labda mwaka huu kwamba nitaachia kazi na Roma. Unajua, nilikuwa naona kwamba Vanillah kidogo inabidi achape mawe, lakini unajua wakati tunaishi na tunapambana inabidi tuwe tayari kuzipokea opportunity au kuzitumia opportunity zinapokuja. Nilipoachia wimbo wa Sijazoea, Roma alivyo tweet Twitter na kusema kwamba bwana, moja kati ya mistari ambayo ni kuntu sana, uandishi bora kabisa wa hip hop. Mimi baada ya kumshukuru nikaona hii pia ni nafasi, kama anaweza kusikiliza na anapenda ninachokifanya na kaja kushow kwamba yo mimi napenda hiki. Kwa hiyo ni wakati sahihi kumapproach, na baada ya kumapproach, kwa sababu unajua mtu akiwa anapenda unachokifanya pia inakuwa ni rahisi kukusikiliza, kwa sababu ni kama anakuwa ameshakuamini. Kwa hiyo baada ya pale nilipomwambia naomba bwana bro tuue goma, alivyoniambia bwana fresh, wewe nitumie wimbo. Ndio nikawaza store yangu nikasikiliza Nevermind, nimeurekodi muda mrefu kidogo, lakini ulikuwepo, ulikuwa na verse moja. Hapo ndo naambiwa kwamba inabidi utumie opportunity. Kwa hiyo wasanii waga tuna store nyingi sana. Kama mimi na store ya nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nilivyokaa nikaanza kusikiliza nikaona Nevermind ni idea fulani ambayo Roma aki-add kitu tunatengeneza kitu kingine kizuri. Kwa hiyo nilivyomtumia pia akasikiliza akasema noma sana, hii tunaweza tukafanya kitu na tukaua. Ndio maana kaimba sana mle ndani bwana.
Sawa. Nafahamu kwamba Owe ni kazi ambayo inafanya vizuri kwa sasa, mmeipa nafasi isogee. Vanillah umekuwa una spidi sana, wapozi mashabiki zako, niweka tuweke. Je, kuna kazi mpya inakuja kwenye miezi karibuni ya Vanillah, shabiki ategemee?
Yeah, na niwaambie tu kwamba kabla mwaka eti mwaka tena. Mwaka.
Mwezi au kabla ya mwezi?
Hapana. Kabla huu mwezi haujapinduka, Ni kwamba nina jambo lao zuri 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 zaidi. Yaani ni kwamba nina jambo lao zuri zaidi kwa sababu kwangu mimi binafsi naona natamani kuachia nyimbo nyingi zaidi kwa sababu nina nyimbo nyingi sana. Yaani kiuharaka tu ni nyimbo ambazo ziko recorded. Yaani hazipungui chini ya 100 na kitu.
100 na kitu.
Kwa hiyo kwa kuachia nyimbo labda tuseme nyimbo 6 kwa mwaka, ina maana nabakiza nyimbo nyingi sana ndani ambazo natamani wazisikie. Kwa hiyo natamani kuachia nyimbo nyingi zaidi pia huu mwaka. Kwa hiyo huu mwezi pia tunagoma. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie heri na uzima. Naamini wataendelea kuenjoy. Yeah.
Vanilla amekuwa hapoi. Weka tuweke. Sasa nataka nisikie take yako ni ipi. Unajua nilikuwa nasoma comment za watu mtandaoni wanasema kwamba kwa wasanii wa KINGS, Vanilla amekuwa na spidi sana ya kuachia ngoma. Amekuwa na push kweli kweli, tofauti pengine na Keituga, ukimwangalia Abdukiba ni kama vile wamekuwa wanasikilizia sana. Ila kwa Spana imekuwa tofauti kwa upande huo. Hii ikoje?
Tofauti yangu mimi na wasanii wenzangu wa KINGS kwanza, wao nimewakuta tayari kwenye game, watu tayari wanawafahamu, wana fan base yao tayari. Mimi niko kujenga kile ambacho sina kabisa. Angalau sasa hivi unaenda sehemu unaeleweka, sio kama zamani. Hiyo yote ni kwa sababu mimi natamani kujenga pia fan base yangu. Kwa hiyo naijenga vipi? Ni kujitahidi kuachia kazi na kuzipushi zaidi na zaidi ili niweze na mimi kujipatia fan base ambayo inaweza ikasema sasa Vanilla bwana tunampokea, ana jambo lake, ana event yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kwa sababu mimi nimewakuta wapo na naamini kwamba bado sijafikia walipo wao. Kwa hiyo tunaendelea kupush ili mradi angalau kidogo tukikaa wasanii sasa tunasema sasa hivi mabro niko hapa na mimi bwana. Yeah.
Sawa. Na la pili pia ningependa kusikia take yako ni ipi, kwa sababu tuliona ulikuwa na tour yako. Wa pili kapita mbele. Huyu wa pili huyu. Umeona unapita mbele ya interview. Tutaongea nao baada ya hapa.
Who is passing around between my interviews?
Between our interview. Sawa, ulikuwa na tour yako Dada Tour Mwanza na ulipushi sana mwenyewe. Watu wakasema mbona Alikiba kama vile hakuiona tour ya msanii wake, hakuweka nguvu, hatukuona hata Crown akipushi na vitu kama hivyo, ni kama vile Vanilla umeifanya mwenyewe, kama walikususia hivi. Ikoje pengine hii?
Hapana, kila kitu kiko sawa. Nadhani kwa wewe ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia Daladala Tour ikiwa inaanzishwa. Nadhani kwa mara ya kwanza naanzisha Daladala Tour tulikutana mawasiliano na ilikuwa hivi, nilikuwa mimi pale na management, baadhi ya watu kutoka kwenye uongozi. Nadhani tulianza kuipush sisi, baadaye KINGS Medias na digital zote zika support. Lakini pia hili tukio la pili ni vile vile tu, unajua mpaka naenda kufanya pia inabidi watu wajue kwamba huku ndani tayari liko accepted na uongozi na support. Lakini wakati naenda kufanya pia Daladala Tour Mwanza kulikuwa na matukio mengi sana. Ali pia mwenyewe alikuwa na matukio mengi sana, peji yake ilikuwa iko busy. Crown Media ndio ilikuwa inawekwa mipango sawa, umeona, ilikuwa sio kama sasa hivi. Yani sasa hivi unaona kabisa sasa hivi kidogo mbawa ziko sawa. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana. Alafu mimi naamini pia kukiwa watu, kila mtu yuko busy na mambo yake, na mimi pia kama msanii na schedule zangu na target zangu pia. Kwa hiyo management iko sawa kabisa na iko supportive kwa kila kitu, sema ndo watu vile ambavyo pengine walitamani kuona kama unavyosema, lakini kila kitu kiko sawa. Mimi nimepata support kubwa sana kwa kile ambacho kimefanyika. Hata Crown Media yenyewe waliposti, tulifanya interviews na nini na vitu kama hizo. Kwangu mimi na I'm grateful kwa vile ambavyo mambo yanaenda yani. Na enjoy.
Kwa mambo yako sawa.
Mambo yako sawa.
Walisema kwamba mbona kama vile kaachwa peke yake bwana, kama katengwa hivi.
Hapana, lakini pia kwa wakati mwingine ni vizuri kujitafutia mkate mwenyewe, kwa sababu ukiupata unaula huku na enjoy, kwa sababu unaona kabisa da aka kamkate ni kazuri yani. Unajua namna gani ya kukatafuta kamkate. Unajua wakati mwingine mzazi ukishaona huyu mtoto mbona anaweza kujitafutia, lakini yeye hajajua kama anaweza kujitafutia, unamuacha kidogo. Kwa kidogo anakuwa yuko sawa.
Sawa. Bosi wako Alikiba ni CEO wa Crown Media. Wewe ni msanii wa KINGS. Unaisikiaje kama msanii Bosi ana kituo sasa hivi. Urahisi utakuwaje pengine kwenye kazi zako na vitu kama hivyo? Nyinyi kama wasanii wa KINGS right now mkoje, mnajisikiaje?
Kwanza najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu unaona kwamba una sehemu pia ya kwenda kulilia jambo, lakini kitu pekee ambacho mimi naamini kazi nzuri pia, kwa sababu unaweza ukawa na media iko nyumbani, lakini vipi kazi zako? Pengine zinaweza zikawa hazina demand. Kitu ambacho watu wanahitaji kukisikiliza si kitu ambacho nakitengeneza. Kwa hiyo mimi bado nabaki tu kwenye kazi nzuri. Haimaanishi ni media ya nyumbani ndio kwamba ita support kila kitu, hata kama ni kibaya, hata kama watu hawakitaki huko mtaani. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kuwa na media nyumbani, najisikia vizuri kwa sababu kuna sehemu naweza nikaenda nikalia jambo langu kidogo nikasikilizwa kiurahisi, tofauti labda na sehemu nyingine ambapo lazima nipite kwenye cabinet kadhaa. Lakini all in all ni kwamba tunazingatia mziki mzuri na kazi zilizo bora, ili hata kama ni watu wa nyumbani wanatubeba, basi watubebe vizuri, kwamba product iko sawa na wanachoenda kuwapelekea pia walaji kiwe kiko sawa. Ya mtu wa nyumbani kafanya kitu kikali.
Kilio cha mashabiki wengi kwa muda mrefu ni kolabo ya Vanilla na Alikiba. Naonaga sana hizo. Hii imekaaje bwana?
Iko sawa. Kwangu mimi kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo Vanilla hajavifanya hapa katikati. Haimaanishi ukiwa na maembe nyumbani, kwa sababu mti ni wa nyumbani na unaweza kuchuma wakati wowote, uyatumie maembe vibaya hata wakati ambao hauna uhitaji wa maembe. Kwa hiyo najifunza kutumia maembe ya nyumbani wakati ambao ni sahihi. Bwana, nikifeel sasa hivi kweli najisikia hamu ya kula embe, nile embe. Lakini kuna hamu, si kila hamu ambayo unajisikia inabidi uitimize. Kuna hamu zingine unajizuia kidogo, kwa sababu kuna vitu vingi sana mimi sijafanya hapa katikati. Kuna wasanii wengine wengi sana sijashirikiana nao. Kuna stage pia ukiacha hivyo Vanilla, naamini mimi pia naona hatua zangu, naona kuna hatua nikifika basi haya mawe ambayo yako ndani na Big Boss yatafika wakati sasa wa kusema kwamba sasa hivi tunaachia na tunaachia, tunaendelea kupiga step mbele. Sio unapiga step 10 mbele alafu unarudi 5 nyuma. Ni kitu pekee ambacho najitahidi sana kukiavoid. Najitahidi niende na step zangu kwa kuzihesabu, itakapofika wakati sahihi sasa naona huu ndo wakati sahihi. Yeah.
Hebu liweke sawa hili. Urahisi ukoje kwa Vanilla pengine akitaka kufanya kolabo na msanii kama Mbosso, Lavalava, D-Voice au hata Zuchu? Urahisi ukoje?
Nadhani katika kila kazi na changamoto zake na ugumu wake na ina uwepesi wake pia. Lakini kwangu mimi ikitokea na project kadhaa za kushirikiana na wasanii wenzangu ni lazima ni approach msanii yoyote. Nadhani kuna wasanii kadhaa pia ambao nishajaribu kuzungumza nao hapa na pale. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukabadilisha pia upepo wa muziki tukashirikiana kwa ukaribu zaidi.
Wasanii kadhaa wa Wasafi.
Wasanii wenzangu wa hapa Bongo Tanzania. Haijabezi, yani nimebase Tanzania, yani Tanzania.
Kwa Alikiba yeye ana noma, akitokea pengine Vanilla anatamani kumvuta Mbosso kwenye ngoma yake fulani au Lavalava kwenye ngoma yake fulani. Kwa wewe umekaa na bosi wako ukiangalia uongozi wako na pande hizi mbili, urahisi huo upo, uwezekano upo, pengine shabiki yako akategemea kupata hiyo collab ya Lavalava Vanilla, Mbosso Vanilla.
Yeah, kitu ambacho hajui bosi hana noma kabisa. Ali hana noma na hicho kitu. Na ndio maana unaona media ya Crown Media inapiga nyimbo zote. Zinalia nyimbo za wasanii wote Tanzania hapa. Yaani wewe kama umeenda tu umeimba na umeachia wimbo wako na una standard, una quality nzuri, zinalia, yani nyimbo zinalia za wasanii wote hapa kama tangazo. Kwa hiyo Big hana noma, na nadhani nisiongee sana nisije nikatoa code, lakini tuache kidogo muda ufanye kazi yake.
Hivi mnapokutana pengine wasanii wa KINGS na Wasafi labda sehemu fulani, vibe inakuwaje?
Oh yeah. Vibe inakuwa safi kabisa. Yani inakuwa ni kama vile ambavyo tumekutana na wana na nini na nini, kila mtu anajua mwenzake anafanya kitu gani, kila mtu anajua mwenzake kitu gani ambacho anacho. Kwa hiyo huwa tunakutana hivyo, lazima kidogo mawili matatu ya kuongea. Kwa hiyo huwa inakuwa normal tu, friendly kabisa.
Na mikono mnapeana?
Vizuri kabisa. Nadhani last time nadhani kuna clip nilishare niko na wasanii ya. Kwa hiyo yani mimi ya tuko sawa kabisa.
Basi mimi nikuache ndugu yangu tukashuhudie tukio muhimu.
Pamoja sana. Poa.
Asante.
Get in the know, come on and